Ya mechi yenye mvuto inakwenda kupigwa wakati huu, vikosi vyote ikiwa vinasogea uwanjani kwa ajili ya kutafuta nani ataibuka na nini, nani atapata kitu gani. Manahodha wote wawili wapo hapa, Anwar Kilemire fullback ya kulia kwa upande wa JKT Tanzania na Lusajo Mwaikenda fullback ya kulia kwa upande wa Azam. Kandanda imeanza. Karibu sana Azam Complex, karibu sana Dar es Salaam. Hii ni ligi kuu ya NBC, mechi kali kabisa tunatarajia kuona hapa ni Azam dhidi ya JKT Tanzania, NBC Premier League raundi ya 18. Faisal ametafutwa yeye, kaumiliki tayari mpira. Faisal anajaza ndani, goal! Jefte Bola Kitambala, jitu mwitu msitu, striker la boli, striker la viwango, tayari limeshawaliza JKT Tanzania. Wamepoa, anakwenda kudance Kikongo pembeni kule, bae amejiunga kitokea Manyema Nyoni ambako na kwenye alifanya sana ubaya kama huu, na aliufanya pia akiwa hata na kikosi cha Tupwisa Mazembe.
Gol kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba 30 Jifti Kitambala Bola.
Bao kwa kichwa umedunda ukapita tobo, Male kaingia. Tazama Faisal akiandika asisti yake ya 6 kwamba kushika mpira, anapokea mpira Nado, Nado 6 kwenye hesabu.
Na kwa matokeo hayo Azam FC goli 1 na goli la pili kwa Azam FC
Alianzishiwa mpira na Faisal akauseti na kunyosha moja kwa moja, mpira ambao umejaa kambani moja kwa moja.
limefungwa na mchezaji jezi namba 11 Idi Suleiman Ali Nado.
Idi Nado Chalamanda alijitahidi kufuata mpira, pasi na mafanikio,
Na kwa matokeo hayo Azam FC goli 2 na JKT Tanzania 0.
mpira ambao umejaa kambani. Akaminko Faisal, Jefta Kitambala, Kitambala Jefta anaweka katika nafasi, Nado! Idi Nado anaandika msumali wa tatu kwa Azam.
Azam FC goli 3 na JKT Tanzania 0.
Faisal bado amehusika kwenye kucreate chance. Jefta Kitambala akatoa asisti ambayo Idi Nado ameitumia vyema. Tazama mission ilivyokwenda. Golikipa Ramadhani Chalamanda amejitahidi kutoka langoni. Mashujaa akiwa nyumbani Lake Tanganyika, lakini tazama Aishi alichokifanya nyuma yake. Mwamuzi anazimaliza dakika 90 za mchezo.
Dakika 90 za mchezo zimekamilika kwa matokeo ya Azam FC goli 3 na JKT.
Ramadhan Kayoko, Aishi Manula na clean sheet nyingine, hii inakuwa ya 8 ya mchezo.